Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tunafahamu ya kwamba hajawahi kuzingua kihivo, although ni binadamu kama mimi na wewe, lakini Simba wa mbuga ya Tandale anamzungumzia Chibu Dangote, yani Diamond Platnumz, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaumiza zaidi kwenye game la mziki hapa nchini Tanzania. Very soon video teaser kwa mara ya kwanza akiwa ameshuti kule Madagascar, nazungumzia kwenye visiwa vya Madagascar. Boss Diamond Platnumz, namzungumzia the big boss Diamond Platnumz, ameweza kuachia video teaser ya kila ambacho alikuwa anakifanya kwenye visiwa vya Madagascar. Ikumbukwe ilishawahi kusemekana kwamba mara baada ya Nasibu Abduli kumaliza tour zote za Wasafi Festival anakuja kuumiza game ya mziki wa Tanzania. Alichokifanya mpaka sasa hivi kwa nyimbo zile chache ambazo ameziachia, basi nadhani tunaweza tukapata direction ya nini ambacho kinaendelea usafini nyuma ya pazia. Ni vile hawachii kitu bila kukamilisha kwamba kimekaa fresh zaidi. Mimi ni Tag HB House Billion wa HBTV, I mean HASBILLION has billion. Kazi yangu ni moja, akukusogezea kila update mara punde inapokuwa imejitokeza. Kazi yako iwe moja, kupata kila update mara punde ninapokuwa nimeiweka hewani. You just make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. You just make sure umebonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe. HBS Billion, that's my name, na hivi ndivyo ambavyo nakusogezea hii habari kwa mara ya kwanza kabisa kupitia hapa ndani ya HBTV. This is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa kuanza kabisa, taarifa zilitolewa na WCB Family, yani WCB Wasafi, kama ambavyo anatumia page yao mama zaidi ya Instagram WCB_Wasafi, wakawa wameandika kwa maneno yafuatayo. Lineup ya kwanza mimi naomba nisaidie kusoma, then lineup ya pili mimi naomba niisome kama ambavyo imeandikwa. Go back to Madagascar. Akaweka alama ya ndege, akaweka alama pia bendera ya Madagascar. Thanks a lot to Diamond Platnumz, to his manager Salam, to Gaetani in bracket friends, Carlos for their generosity that it was so kind. Thanks to God for keeping us at the time is so enough, we had achieved it well. Short, stay online for joining us. We wish a good result inshallah. See you later. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuandika Wawa_Serge, akiwa ni moja kati ya watu ambao ni wale waliohusika na uandaaji wa moja kati ya bonge la mziki ambalo Diamond Platnumz aliliandaa, bonge la mziki ambalo Diamond Platnumz alikuwa analishuti, na ni mmoja kati ya watu ambao tunategemea kupata moja kati ya hit songs kutokea recording label ya WCB, na inaonekana alikuja nchini Tanzania kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika, alikuwa anarudi nyumbani kwao mara baada ya kuhitimisha kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Labda naomba tena nirudie kwa kile ambacho amekiandika. Aliandika kwa lugha yao ati Wawa_Serge, akasema go back to Madagascar. Thanks a lot to Diamond Platnumz, to his manager Saram, to Gaitan in bracket Franci Carosi for their generosity that is so very kind, and it was so very kind. Thanks to God for keeping us as well is enough. We had achieved it well. Shorty, stay online for joining us. We wish a good result inshallah. See you later. Hivi ndivyo ambavyo iliandikwa na kupostiwa kwenye moja kati ya page kubwa zaidi za Wasafi underscore WCB Wasafi. Mara baada ya hii posti kuweza kukamilika, Diamond waliweza kumshukuru pia kwa kila ambacho alikifanya, lakini pia kwa kila ambacho kilikuwa kimeandikwa na kuwa vizuri zaidi. Kwa mfano, Wasafi walikuja kumalizia na posti ambayo ilikuwa imeandikwa hivi: Trusters hashtag 2019 gonna be a year of history, hashtag lion, hashtag wakaweka pia alama ya Simba, a video na video shoot live, na kama hashtag at Diamond Platnumz, na waka hashtag at Madagascar, waka hashtag at Tanzania, wakaweka alama ya fire na alama pia ya moto, like something gonna burn out anytime t. Hivyo ndivyo ambavyo amefanya kutumia page mama zaidi zile za Instagram. HBS vile nilivyoipata hii, nikasema mimi ni nani sasa nisikusogezee do nisikusogezee kama ambavyo kimenifikia kwa kila ambacho kimeweza kuonekana. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni vikubwa zaidi, so tutegemee kuona kazi kubwa na nzuri zaidi kutokea kwa Chibu Dangote ambayo inakwenda kuachiliwa very soon at any time t. Lakini ngoja mimi nikusogezee pia moja kati ya vitu ambavyo inabidi vijoin kwenye hii habari ambavyo ni nje ya nyimbo ambayo inakwenda kutolewa kutokea kwa Diamond Platnumz na msanii mwingine kutokea visiwa vya Madagascar. E bwana, mapema siku ya jana Chibu Dangote alifanikiwa kufanya mmoja kati ya mikutano ya kibiashara na wawakilishi wa nchi mojawapo kubwa zaidi ambao wametokea kule na kuja kufanya mkutano huo kati yao wao pamoja na Chibu Dangote. Kwa mjibu wa kile ambacho nimekipata right now, ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo vimewakilishwa pia na Diamond Platnumz mwenyewe akionyesha ni kwa namna gani ambavyo amebahatika wanasema kujizorea, eh? Yes, amejizorea moja kati ya mikataba ambayo huenda ikamuinua kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwa ni moja kati ya mkutano mkubwa aliofanya katika ubalozi wa Ufaransa, ambapo wao waliweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakamuinua kiuchumi, wakainua vijana wengine ambao wako kwenye industry kama mimi na wewe ambao tuna fight every day, I mean 24/7 kuhakikisha kwamba tunainuka kwa namna moja ama nyingine. Basi HBS vile nilivyoipata hii, ningesema who am I not to bring this information to you? Ningesema hii ni time nzuri ya kuhakikisha kwamba nakuletea hii habari na unaipata kama ambavyo pia imenifikia, and this is how it was. Yani habari zote kamili ni vile ambavyo Chibu Dangote ameamua kuziachilia, nami pia nazisogeza kama pia ambavyo zimenifikia. So by the way ni kwamba Diamond Platnumz amepata wasaa kuweza kufanya meeting pamoja na ubalozi wa Ufaransa, na tunategemea kwamba huenda kuna bonge la dili ambalo linaenda kufanyika at any time t. You just stay tuned. Mimi na wewe tunaenda kujipatia information zote kamili kama ambavyo zimetufikia. Mimi ni Tag HB has been on HB TV and this is how I do. Kama ndo kwanza umenitembelea ndani ya HB TV, you just make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, then HB has billion. I'm coming to your presence as soon as possible as we can make it, au sio? That's how we do. Na naomba nikuache, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like this way. Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion.